Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunalihubiri neno lake ambalo ndilo ukombozi wa mataifa yote, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mwenyezi Mungu wa mbinguni apate kutubariki na kutuongoza katika kulihubiri na kulitangaza neno lake. Neno la Mungu linasema Mungu si mtu wala si mwanadamu. Mungu si mtu wala si mwanadamu. Tunajua Mwenyezi Mungu ndiye ameshakwisha kumuumba mwanadamu, hivyo Mungu hawezi fanana na mwanadamu, japo sisi tumefanywa kwa mfano wake. Hivyo sisi ni mfano tu, ni kama vile ambapo mtu anakuwa akiongea na wewe anakupa mfano. Ina maana mfano sio kitu halisi. Bwana Yesu asifiwe tena. Hivyo sisi ni mfano wake. Tukiongozwa na kitabu cha Hesabu, Hesabu sura 23 mstari wa 19 inasema kwamba Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hatalifikiriza. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunajua kwamba tabia za mwanadamu haziwezi kufanana na Mungu, wala mawazo ya mwanadamu hayawezi kufanana na Mungu. Hivyo tumekwisha kuona Mwenyezi Mungu anasema yeye asemi uongo, pale ambapo anakuwa ameahidi yeye anatimiza. Hivyo mwanadamu anaweza akasema, anaweza akamuahidi mtu lakini asiweze kumtimizia. Bwana Yesu asifiwe tena. Ahadi za Mungu hazibadiliki. Ahadi za Mungu hazibadiliki. Pale anapokuwa amekuahidi ni lazima atimize, ni lazima atimize. Tabia za mwanadamu, tabia za mwanadamu, tupate kujua tabia za mwanadamu zikoje. Mwanadamu anaweza akakupa kitu lakini akajuta, lakini Mungu hawezi kujuta. Bwana Yesu asifiwe tena. Ahadi za mwanadamu hazitimii, ahadi za mwanadamu hazitimii, lakini ahadi za Mungu zinatimia. Tunajua kwamba wapo wanadamu ambao walipeana ahadi mbalimbali, ahadi katika uchumba, ahadi katika ndoa, ahadi katika mambo fulani, lakini ahadi haikutimia. Kwa sababu gani? Mwanadamu ana asili ya kutimiza ahadi. Bwana Yesu asifiwe tena. Hivyo anayetimiza ahadi ni Mungu mwenyewe. Tabia nyingine ya mwanadamu, mwanadamu ni binadamu tu, mwanadamu ni binadamu tu. Tunaposema kwamba mwanadamu ni binadamu tu, ni kwamba mwanadamu ni mavumbi tu. Hivyo anaweza akakuahidi ukaweka tumaini, baada ya muda huyo mwanadamu akafariki na ahadi hiyo ikawa imefia hapo. Hivyo basi tusiweze kumtumainia mwanadamu kwa sababu mwanadamu ni mwanadamu tu. Kitabu cha Zaburi sura 146 mstari wa 3 kinasema kwamba msiwatumainie wakuu wala binadamu ambaye hakuna wokovu kwake. Bwana Yesu asifiwe tena. Hivyo tunajua kabisa mwanadamu hana wokovu, hivyo Mungu ana wokovu. Na pia kama mwanadamu hana wokovu, ina maana mwanadamu hawezi akakuokoa, bali Mungu ndiye anaweza akakuokoa. Bwana Yesu asifiwe tena. Hivyo basi tofauti ya Mungu na mwanadamu ni kwamba mwanadamu amefanywa na Mungu, lakini Mungu hajafanywa na kiumbe chochote. Hivyo Mwenyezi Mungu ndiye aliyeziumba mbingu na nchi. Hivyo Mwenyezi Mungu atetemeshwi wala kutetereka. Hivyo pale ambapo utakuwa wewe umemtumainia Bwana, ukimtumainia Bwana hautotetemeshwa wala hautoyumbishwa na mawimbi wala na upepo, kwa sababu Mwenyezi Mungu atakupa imani namna ya kushinda majaribu ndani ya Yesu Kristo.
Hivyo utavuma upepo lakini hautotetemeshwa. Yatakuja mawimbi, matetemeko, lakini hautotetemeshwa, kwa sababu imani ambayo utakuwa umepewa ni ile ambayo ni imani ya mlima. Tunasema kwamba ukipewa imani ya Yesu Kristo, hata yaje mawimbi vipi, kama ulivyo mlima, upepo unavyokuja kuvuma, hauwezi ukatikisa mlima. Kitabu cha Zaburi 125 mstari wa kwanza kinasema kwamba wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika wakaa milele. Bwana Yesu asifiwe. Tena hii ni ishara kama Mwenyezi Mungu yeye ni wa milele. Ina maana ukimtumainia Bwana na wewe utakaa milele. Bwana Yesu asifiwe. Tena hivyo mwanadamu ni mwanadamu tu, lakini Mwenyezi Mungu yeye ni niko ambaye niko. Bwana Yesu asifiwe. Tena hivyo mtumainie Bwana ili uweze kufanywa mlima ndani ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Magonjwa hakuna, madeni hakuna, kurogwa hakuna, kunyanyaswa hakuna, bali upo uzima wa milele na pia upo ufalme ndani yake. Tukijua hayo yote, tutakuwa tumetambua namna ya kutofautisha maombi, namna ya kutofautisha maombi pale ambapo tunakuwa tunamuomba mwanadamu na pale ambapo tunakuwa tunamuomba Mungu. Tunapomuomba Mungu inatakiwa tusiende na hofu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anaangalia imani ndani yetu. Hivyo pale ambapo tunakuwa tukienda kumuomba Mungu lazima tujue kabisa Mungu hasemi uongo. Mungu akiahidi lazima atimize. Hivyo basi tusiende kwa ile imani ya kusitasita kwamba tunaomba alafu tunasema sijui kama atatimiza. Pale ambapo tunakuwa tumeenda kumuomba mwanadamu ndio wakati tunakuwa tumeweka hayo mambo katika mioyo yetu. Tunasema sijui kama fulani atanipa kile kitu ambacho nimekwisha kumuomba. Lakini ukimuomba Mungu ni hakika lazima akupe kile kitu ambacho amekwisha kukiahidi. Hivyo unatakiwa tutofautishe pale tunapokuwa tukimuomba mwanadamu na Mungu, tuweke tofauti kubwa sana, kwa sababu tayari tumeshajua kwamba Mungu si mwanadamu wala si mtu aseme uongo. Bwana Yesu asifiwe. Tena hivyo pale ambapo tutakuwa tumeweka imani, pale ambapo tutakuwa tumeweka imani ndani yake atatujibu. Lakini pale ambapo tutakuwa tumeondoa imani, tumeenda kuomba kwa kusitasita au kwa kutimiza tu wajibu, hatuwezi kujibiwa. Mwenyezi Mungu anasema ombeni lolote kwa jina langu nami nitalifanya. Na kuna neno jingine nasema hamjaomba lolote kwa jina langu. Ina maana Mwenyezi Mungu anaangalia mioyo yetu. Pale ambapo tunakuwa tumeenda kuomba hatujatofautisha kati ya pale tunapomuomba mwanadamu na Mungu, ndipo pale ambapo hatujibiwi maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tena hivyo tumuombe Mungu wa mbinguni kwa kuwa yeye anajibu, na tuweke tumaini kwake na sio kwa wanadamu. Baada ya kusema hayo, sina mengi zaidi ya kusema Mwenyezi Mungu awalinde wote.